Kijana amepata bilioni 2, bilioni 3.
B au mi?
B.
Bilioni 2. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari ya kwako?
Salama kabisa, kwema.
Kwanza mimi naitwa Bwana George Paulo Kivuyo au maarufu Leko.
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 Umesikia hiyo jina almaaruf Leko.
Huyu ni kijana wangu. Tunafanya naye kazi pamoja
Mgodini huko.
mgodini. Mimi ndio mshauri mkuu wa kampuni ya Gem and Rock.
Bwana, hivi mnaelewa sijui eh?
Mimi ndio mshauri mkuu wa kampuni ya Gem and Rock.
Safi sana, safi sana.
Basi kijana tunafanya naye kazi pamoja.
Hiyo kitu kikubwa sana na kizuri sana.
Nimefurahi sana
Umefurahi kutoka rohoni.
kutoka moyoni kwa kijana kama huyu kufanya kitu kama hichi
Kwa sababu kuwa na nyumba sio issue. Umri wake alikuwa na uwezo wa kupeleka hela yote baa.
kabisa. Kwa hiyo nao si vijana wa rika lake waige mfano kwa kijana huyu.
Si ndio?
Kwa kijana huyu ni mdogo, lakini amefanya vitu vikubwa vyenye akili.
Vikubwa. Nimeenda kwenye ile apartment yake nyingine ya chini. Unajua ana apartment mbili huyu kijana.
Anazo nyingi, sio mbili, anazo nyingi na mahoteli, anayo mpaka hoteli mjini.
Anazo nyingi. Kumbe sio mwenzetu. Tajiri basi itabidi tuokote.
Ana hoteli mjini makao mapya.
Huyu mtu ana kijana mdogo kama yule ana hoteli makao mapya.
Yeah,
Kwa familia pesa ipo kidogo.
sana tu.
Ipo eh?
Ipo.
Ipo pesa.
Ipo.
Lakini hii hapa hii ni ya kwake.
Hii ni ya kwake na sio ya familia, amenunua kwa pesa yake mwenyewe, na hoteli pia amenunua kwa pesa yake mwenyewe.
Sio ya familia. Unampa nini somo gani kijana ambaye yupo nyumbani ana miaka 25 bado anakaa kwao, hasomi, kazi yake ni kula, anaomba mpaka hela ya vocha kwa mama.
Mimi natoa somo kwa vijana wengi wa Mererani.
Okay, wa Mererani.
Wa Mererani wengi wanapata pesa, wanachezea. Unakuta kijana amepata bilioni 2, bilioni 3.
B au mi?
B.
Bilioni 2. Mimi ningesha kufa.
Kijana anapata bilioni 2, bilioni 3. Baada ya muda unasikia hana hata 100, pesa yote amemaliza.
Haki ya Mungu.
Anarudi tena kuchimba.
Wewe baba, bilioni 2 inaishaje?
Wanamaliza.
Ni bata mademu.
Mademu, macheni makubwa, bata, magari ya kifahari.
Wanakuwa wanakimbilia kwenye vile vitu vya hanasa tu.
Anasa. Wanakimbilia vile vitu ambavyo kwamba havizalishi pesa.
Lakini hapa ni hela hii.
Lakini hii ni pesa. Hii inazalisha pesa.
Bwana.
Vijana wanakimbilia vitu ambavyo havizalishi pesa. Magari.
Kijana unapata bilioni 2, bilioni 1. Mimi nipeni milioni 100 muone.
Kwa hiyo nawasihi sana vijana wa Mererani waige mfano kama huu wa kijana kama huyu.
Safi kabisa. Wewe hii interview yako inaenda mapema sana. Tena inakuwa ni kata hapo kwenye ushauri kwa vijana wa Mererani.
Yeah. Kwa hiyo nawashauri sana vijana wa Mererani waige mfano, kwa sababu watu wengi wa Mererani wamechezea pesa. Wamechezea pesa nyingi, wakaja tena kuwa mafukara huko mwisho.
Kwisha. Hiyo ni mbaya. Unaambiwa issue sio kuanza, unamalizaje?
Kabisa.
Noma sana.
Noma sana.
Shukrani sana babangu kwa time yako, nawapenda sana.
Asante, asante.
Bana, nikaribisheni kwenye meza yenu.
Asante, asante, karibu.
Mimi hii meza nzima hapa wakati nikiwa naondoka nikapata hata mkono tu hivi, nitashukuru mzee wangu. Si ndio?
Asante, asante, asante.
Sitakosa kitu hapa na imani.
Asante, asante.
Amina.
Asante.
Tumeomba kabisa kwa sababu hao ndio wakuu, hao ndio matajiri wa Mererani. Kwa hiyo tumewa tuchukue kabisa.